Mtazamaji wa SallyTV, leo tupo hapa katika kituo cha mabasi cha stesheni. Tumekuja kuzungumza na baadhi ya watu kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania. Twende tukawasikie baadhi ya watu ambao tuko nao hapa, tunaongea nao mawili matatu kuhusiana na mambo yanayohusu mpira wetu wa Tanzania. Mzee, heshima yako.
Kwanza nashukuru, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Mimi naitwa Salum Yanga, napatikana station. Karibu sana ndugu yangu. Leta habari.
Asante sana. Bana, kwanza hapo weekend iliyomalizika tumezishuhudia timu zetu wawakilishi wa Tanzania, timu nne, mbili kutoka kombe la Champions League na mbili kutoka kombe la shirikisho. Wote wamepata ushindi wakiwa ugenini. Kwanza umeonaje timu zetu katika michezo yake ya awali, wote wamepata ushindi wakiwa ugenini?
Kwa kawaida unapokuwa mgeni kwenye mechi kama hii na ukapata matokeo, kwanza jambo la kufurahisha. Kwa hiyo tuwapongeze katika hilo. Wamefanya vizuri, mipango yao imeenda vizuri. Japokuwa kumekuwa na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, lakini mwisho wa siku wanaenda kupata matokeo, kwa sababu goli moja ugenini au ushindi wote ugenini ni faida nzuri kwa ajili ya kumaliza mechi nyumbani. Kwa hiyo tunawapongeza katika hilo kwanza. Ndio.
Tukianza katika mchezo ambao ulichezwa siku ya Ijumaa, Young Africans aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Wiliete Benguela. Lakini watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba timu haichezi vizuri, mwalimu haeleweki, mchezo anaocheza vipi. Wewe unazungumziaje hili kuhusiana na hili jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia, limezua gumzo sana huko mitandaoni?
Kwanza mimi sipo pamoja na watu. Mimi binafsi siko pamoja na watu. Mimi napenda Yanga Afrika. Mimi mwananchi. Benguela ni klabu ngeni kwanza. Ni klabu ambayo imeanza mwaka 2018. Kila na 18. Ni mpya kabisa. Hata mashindano haya yenyewe ni mara ya kwanza yanaingia ukikompea na Yanga Afrika. Umeelewa? Ni wachezaji ambao wanakuja kutafuta majina na klabu yao ile pale. Timu ya tajiri mmoja kafanya hivyo, walijua wanakwenda kukutana na Yanga Afrika, timu ambayo ina uwezo mkubwa, timu ambayo imesheheni, umeelewa, vikombe vingi, lakini uwezo mmoja mmoja na kama timu, basi waliamini kabisa Yanga tuna timu kubwa sana. Kwa hiyo kupata kufunga goli tatu pale kwanza kwa wale wa Benguela, wao wenyewe kwao ni exposure. Kufunga goli tatu wale Benguela kwao ni exposure, kwao ni msaada.
Kwa nini?
Wamesaidiwa kuonyeshwa wapi wana udhaifu, wapi hawana udhaifu, nini wakajipange. Kulingana na Yanga, Yanga ni kama maji yanayopanda mlima. Maji yanayopanda mlima ni magumu sana kuyazuia na haujui unazuia kwa staili gani, kwa sababu yeye kazi yake ni kupanda, hayashuki. Kama utakinga utayapata. Kwa hiyo uwezo walioonyesha Yanga Afrika, mimi nasema kwanza ulikuwa mdogo sana kwa timu ile, uwezo. Na ndio maana hofu ya watu wengi na wanakuja kwamba performance haikuwa nzuri, performance ilikuwa vipi, sio vitu gani. Michezo ya kimataifa kinachohitajika ni kupata matokeo tu. Hakuna mtu alikuwa bingwa kwa performance nzuri, hakuna. Unatakiwa kutengeneza nafasi, ukapata nafasi ukazitumia. Ukizitumia maana yake wewe umekwenda kujipanga vizuri kwa mashindano hayo. Kwa hiyo wanaosema kwamba Yanga haikuonyesha mchezo vizuri, hawa hawafahamu, kwa sababu kila mchezo una approach yake. Kuna mchezo wa kimataifa, na ukitaka kuona Yanga iko nzuri kiasi gani, kesho waangalie Yanga dhidi ya Pamba. Kuna mechi kesho ya Yanga. Sasa hapo, kwa sababu huku tuna mechi nyingi za kucheza, kwa hiyo ni rahisi kurekebisha, kufanya hivi, kutawala mpira ni rahisi, lakini kule kunahitaji matokeo tu. Kwa hiyo niwaambie watu wanachama, niwaambie mashabiki wa mpira hasa Yanga Afrika ambao wanahisi kwamba timu ya Yanga haikucheza vizuri. Mwalimu anakuja ni mgeni, mwalimu anafahamu kwamba klabu hii imezoea vikombe, klabu hii imezoea ubingwa. Umeelewa? Ninachofahamini kuhakikisha tunapatie ubingwa. Kwa hiyo ubingwa wa kwanza wa jamii kashachukua tayari, makofi kwake. Mechi ya pili amecheza kimataifa, mtu kawachoma tatu ugenini, makofi kwake. Mimi binafsi naamini tumpe nafasi, tutaendelea kupata kile tunachokihitaji.
Kwa namna ulivyoitazama timu yako na usajili ambao wameufanya msimu huu, unaiona wapi timu yako katika michuano ya kimataifa? Kwa sababu tunaona mwaka jana usajili ulifanyika, lakini timu kwa bahati mbaya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Vipi kwa mwaka huu, kwa usajili uliofanywa na namna timu ulivyoiona katika mechi kadhaa walizocheza, unaiona wapi timu yako?
Yanga tumefanya replacement. Yanga tumefanya maboresho kuona kwamba nani sasa tusaidie kutoka pale tulipotoka mwaka jana msimu uliopita kuelekea wapi. Timu yangu ninapoiona, kwa sababu ni timu ambayo imejazwa kwa ajili ya mafanikio ya kimataifa. Kwa hiyo ninaiona Yanga Afrika hii yenye Pacome, yenye Dumbia, yenye Boyeli, yenye watu wengi kiasi kwamba inakupa nafasi ya kujua kwamba timu yangu inakwenda wapi. Ukiangalia timu ya Yanga msimu ya haijaribika, haijavunjwa. Yanga ameondoka wachezaji wawili tu, Aziz Ki peke yake pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo tunaona Yanga ni ile ile ambayo ina rhythm yangu iliyopita. Ndio maana hata mnyama alipata tabu sana.
Tukasema mnyama akipata.
Kwa namna ulivyoitazama timu yako na usajili ambao wameufanya msimu huu, unaiona wapi timu yako katika michuano ya kimataifa? Kwa sababu tunaona mwaka jana usajili ulifanyika, lakini timu kwa bahati mbaya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Vipi kwa mwaka huu, kwa usajili uliofanywa na namna timu ulivyoiona katika mechi kadhaa walizocheza, unaiona wapi timu yako?
Yanga tumefanya replacement. Yanga tumefanya maboresho kuona kama nani sasa tusaidia kutoka pale tulipotoka mwaka jana msimu uliopita kuelekea wapi. Timu yangu ninapoiona, kwa sababu ni timu ambayo imejazwa kwa ajili ya mafanikio ya kimataifa. Kwa hiyo ninaiona Yanga Afrika hii yenye Pacome, yenye Dumbia, yenye Boyeli, yenye watu wengi kiasi kwamba inakupa nafasi ya kujua kwamba timu yangu inakwenda wapi. Ukiangalia timu ya Yanga msimu ya haijaribika, haijavunjwa. Yanga ameondoka wachezaji wawili tu, Aziz Ki peke yake pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo tena Yanga ni ile ile ambayo ina rhythm yangu iliyopita. Ndio maana hata mnyama alipata tabu sana. Tukasema mnyama akipata matokeo dakika 45 za kwanza basi atakuwa amejitahidi kuzuia na akazuia kwa kipindi cha pili. Kilichomkuta ni baada ya kufanya zile kuna substitution nyingine. Kwa hiyo katika uwezo na ubora wa Yanga uko wapi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kikosi tulicho nacho tunajibu msimu huu tunakwenda kwa mafanikio makubwa zaidi, hasa kama sio nusu finali klabu bingwa. Lakini hatua yetu ya kwanza tunahitaji kwanza tuingie makundi, kwa sababu hauwezi kukimbia bila kutembea. Kwa hiyo tunahitaji makundi, tukifika hapo tutapeni mpango wetu siku hadi siku. Ndio.
Na tunaona mechi ya ligi kuu kesho timu yako inacheza dhidi ya Pamba Jiji. Vipi unauzungumziaje mchezo wa kesho, timu yako inavyokwenda kukutana na Pamba Jiji? Tunaona Pamba Jiji ameiona Yanga ikiwa inacheza, lakini kocha wa Yanga ni kocha mgeni, bado hajaitazama Pamba Jiji. Vipi unazungumziaje huo mchezo kwa timu yako?
Mimi naamini msimu huu utakuwa na msimu mzuri sana wa mechi. Ligi itakuwa nzuri sana. Ombi wetu ni waamuzi tu wawe kwenye mstari. Waamuzi wasio matokeo ya mifukoni, waamuzi waje kuthamini timu zile zimewekeza. Timu zimewekeza, timu zimeumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo waamuzi wakija wafanye hivi. Kwa nini nakwambia hivi? Timu zimesajili zote, sio Pamba tu. Timu zimesajili. Namungo kasajili, Azam kasajili, Simba anasajili, si nani kasajili. Na bahati nzuri kuna bato aina tatu au mbili au nne. Tuna bato ya makocha wa kigeni mjini hapa, tuna bato ya wachezaji wengi wa kigeni wamesajiliwa, lakini tuna bato ya ligi yetu ilivyo jinsi ya kutengeneza. Kwa hiyo tunaamini na waamuzi nao wakija na bato yao, kila mmoja atake kuonekana bora, akaheshimu mchezo, akaheshimu sheria 17 za mchezo, tutaona kitu kizuri sana na mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri, mchezo wa Pamba Jiji hatakuja kama wageni, hawatakuja kama underdog, hawatakuja kwa kuiogopa Simba Yanga. Watakuja kuamini kwamba Yanga tutacheza naye ligi moja, Yanga ni kama sisi, Yanga anacheza 11 si 11. Kwa hiyo sisi Yanga tutakwenda pale kwa kuheshimu Pamba, kwa kuamini kwamba hata wao wapo kwenye ushindani kutafuta matokeo. Ndio kwanza ligi imeanza. Kwa hiyo jibingwa hajulikani wala nani hajulikani. Kwa hiyo kila mmoja dream zake ama ndoto zake kwenda kwa nafasi 4 za juu ama 3 za juu. Asante sana.
Hapo umezungumzia kwamba msimu huu katika ligi yetu kutakuwa kuna bato ya makocha, lakini tumeona kabla ya ligi kuanza kuna watu walikuwa wanazungumza kocha gani mwaka huu katika hizi timu kubwa ambazo Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars, kocha gani ambaye hatofika Christmas. Hadi wakati huu tunaona kuna kocha mmoja tayari ameshapungua katika hiyo listi ambayo makocha wanashindanishwa. Vipi unazungumziaje kwanza hili jambo kwa mtani wako, kocha wake tayari ashaondoka na timu yao unaiona wapi?
Kwanza sisi tuliwaambia muda mrefu sana. Wakati sisi tunafanya mazoezi Dar es Salaam Avic Town, wao wanaoga kule kwa Misri.
So walikuwa wanasema ile ni moja ya mazoezi.
Wao walikuwa wanaoga kama ni mazoezi wanajua, lakini kwanza walikuwa wanaoga. Baada ya kuja hapa wakaja na sinema ya kuskani jezi zao. Hawakuja na kitu ambacho kinasema timu yetu tumekuja na kipi. Kocha anakuja anashuka hapa anasema kikosi chake anacho, lakini hana mchezaji wa kuamua mechi ngumu kama timu nyingine. Tena akaenda mbali akasema kama Yanga, kama kina Pacome. Tayari mwalimu alishaonyesha hofu ya ligi hii itakuwa ngumu sana, kwa sababu Yanga anaijua na Yanga ndio klabu ukicheza nayo inakuonyesha wapi una matobo, wapi umeimarika. Ukicheza na Yanga. Simba amecheza michezo yake rafiki nyingi sana huko, zipo zilizoshinda, zipo zilizotoa sare, zipo zilizofungwa, wapo. Zingine wamesema, zingine hawakusema. Lakini ukicheza na Yanga tu inakuonyesha wapi una madhaifu. Kaja akatoboka nafasi 6 Simba ametengeneza, hata moja hakupata. Yanga nafasi 3, moja tumetia kambani. Na katia kambani huyo huyo ambaye kocha wao kazungumza kwamba hana mchezaji kama huyo bwana Pacome, akatia kitu, akatofautisha pale. Huo ndio ubora wa Yanga Afrika, na tukawaambia hofu yao ilianzia hapo na mpaka dakika hii wamekwenda Botswana, wamecheza, wameshinda matokeo, lakini timu huoni ikitengeneza nafasi ya kutosha. Huoni timu yenye hamasa Inakuwa timu inacheza kama vile nini wanachandimu. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu akaona hata hapa safari hii mimi sasa safari. Tukawaambia kuna kocha mmoja kati ya makocha wanne, watatu atabaki mjini kuendelea kusubiri, lakini kuna mmoja aondoka soon, na huyu ndio ameondoka leo, ametangaza yuko na Raja Casablanca, anaitwa Fadlu Davids. Kwa hiyo hiyo peke yake ilitosha kabisa kuonyesha kwamba bado hawajakamilika. Leo wamezima kopa, wamezima nguo nyingine, wamezima kocha kwa ajili ya mechi ya kimataifa, wamechukua Morocco, sio? Morocco iko pale leo, yuko kwa mechi ya kimataifa. Sasa sijui kama wachezaji walionao wana uwezo wa kutoka haraka haraka kwa Fadlu kuja kwa Morocco kukopi na kutengeneza ile spirit moja ya kufanya matokeo, sijui. Au watakuja kama wao, tunasubiri. Alam ya alam. Tunawaombea dua waendelee kupotea. Ndio.
Vipi unaonaje katika hilo jambo ambalo limefanya, kuna kocha kashaondoka sasa, hatujui kocha gani ambaye atakayekuja kuchukua mikoba ya Fadlu Davids, lakini hapo jana alimtangaza Hemed Morocco ambaye atakuwa kocha wa muda kwa ajili ya kuisaidia timu katika michezo ya kimataifa. Vipi unazungumziaje kuhusiana na hili, kocha Hemed Morocco kwenda kushika nafasi kwa muda katika timu ya Simba?
Morocco ni kocha sahihi. Morocco ni kocha sahihi, tunamwamini, tunamuelewa. Hata sisi wakati tuliompa timu yetu ya taifa tuliompa, mwanzo tulikuwa tumuelewi. Lakini jinsi ambavyo alikuwa anaendelea kukaa na timu muda mrefu, tukawa kuelewa nini anakiingiza katika timu. Kwa hiyo alikiingiza kitu bado tukagundua kwamba kuna kitu kipo anacho. Kwa hiyo hii timu ya taifa ambayo kila mchezaji mmoja anafundishwa na kocha wake. Sio timu ya taifa unaijua. Timu ya taifa anafundishwa, kila mmoja anafundishwa na kocha wake. Ukija hapa Morocco hakufundishi kucheza. Morocco anakufundisha mfumo gani tukacheza, tukapata nafasi, tukapata matokeo. Sasa Simba Sports Club wameanza pre-season na kocha wao Fadlu. Sawa? Na bwana Matola na wengineo. Ile benchi la ufundi halipo. Sawa? Wanakuja na Morocco. Je, Morocco kaja na benchi la ufundi au wamekuja vipi? After all, huyo Morocco anakuja kwa muda. Kwa kuna vitu vitakuwa vinaingia, kwa vitu vinatoka. Mimi nawaombea tu dua wakapambana. Wana hali ngumu sana, hii ligi ni ngumu, ligi ni ndefu sana. Morocco ni kocha mzuri, wakamtumie kama wanaweza kumtumia. Lakini nguo ya kuazima haistiri matako. Watafute kocha ambaye anaweza kusimamia Simba akawapa matumaini Simba. Na kocha mzuri hapa hata aje Pep Guardiola akija Simba hatafanya vizuri. Kwanza warekebisha uongozi wao. Uongozi sio na makando kando, uongozi kitu kimoja na wanachama, hapo kufanikiwa. Lakini vinginevyo tutaenda kupigwa, tutaendelea kupigwa kila siku.
Kwani uongozi wao na makando kando yako wapi au
Ndio. Uongozi wa Simba na makando kando. Kocha, mimi nakuibia siri tu. Kocha ameondoka Fadlu, anapata maagizo na watu hao wawili ya kufanya kazi.
nani na nani?
Mwenyekiti wa zamani anatoa maagizo kwa kocha, mwenyekiti wa sasa hivi anatoa maagizo kwa kocha. Kocha amfuate nani? Kwa hiyo mwenyekiti wa sasa hivi anaonekana mchovu kwa sababu kwanza hana nganywa, hana pake. Hana mpango mzima.
Huyu mwenyekiti wa zamani nani ambaye unayemsema?
Huyu wa zamani ana nguvu. Na wewe unamjua, tukimtaja sasa hivi tutasababishia kesi, tutafahamu nani anampa maagizo hayo. Unapofuata maagizo ya kocha na mtu wa zamani ambaye katika system hayupo kama kiongozi ni kosa. Kwa hiyo mwalimu Fadlu akaona siwezi kuendeshwa na viongozi wa aina hiyo, akawa ametoka. Viongozi wa Simba waongo. Viongozi wa Simba wamekuwa wakiwadanganya Simba mara nyingi sana, lakini wanajikuta wana Simba wanashindwa kung'amua viongozi wa mashabiki. Leo juzi Ahmed Ally anazungumza mwenyewe, anasema timu imetoka huko, amewapa watu mapumziko ya siku mbili wachezaji wale, baada ya Fadlu na mwenzake Lushana, timu ina kazi hapa, wachezaji wanabaki vipi siku mbili kwa mapumziko, hao wengine vipi? Kwa hiyo kuna kitu la kificha, waweke wazi, wachezaji wa mikopo, unaelewa? Kwa hiyo tunawaambia wasije na slogan za uongo. Leo timu hizi sio timu za uongo uongo tena, sio ubabaishaji. Kuiga kitu kizuri kaka sio dhambi. Kuiga jinsi uongozi wa Yanga unafanya kazi zake, kuna uongozi wa Yanga hautopata dhambi. Sisi tuliteseka sana miaka kadhaa nyuma, Simba alikuwa anafanya vizuri, tukajiuliza mara ngapi, mara nyingi tumejiuliza sasa nini tunakwama wapi? Sisi Yanga tuliiga baadhi ya mambo kutoka Simba mazuri, ndio maana unaiona iko hapo, lakini wao walisahau, walijikuta wamesahau ku maintain hali waliokuwa nao, kahisi ile hali itaendelea siku zote. Hali ile ni ya muda, ila kama itakuwa ya muda kulingana na hizi, unaweza kutengeneza mazingira ili iwe hali endelevu ama ipotee. Sisi Yanga Afrika baada ya kupeleka pale, tukasema sasa tunakwenda Spain. Kwenda Spain tukapata elimu na La Liga wale, tukapewa kitu chote, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Ndio leo unaiona hivi Yanga anakaa na wakati watatu wawili basi. Atakaye Engineer Hersi, atakaye Arafat, atakaye na GSM, wanaamua jambo yenye kueleka. Leo Simba anakaa watu 40 kaka wa kitchen party. Nani anatoka na jambo? Kwa hiyo wanajikuta mwisho wa siku wao wenyewe wanatoa siri zao, mmoja wao hawezi kukaa na ile siri. Kwa hiyo wanatoa vitu, tunawagonga, tutawagonga, tubamba, tutawagonga mara 10. Tumeshagonga mara 6, bado mara 4.
Kwa hiyo tunapiga kichwani ndio hii ambayo sasa inawachanganya.
Na tuliwaambia tuwapige kichwani, wakasema wana vichwa viwili. Sisi swali tunaachia kwao, watuambie Kichwa gani kimesikia maumivu kama ana vichwa viwili? Sisi tunapata pia vichwani, kichwani. Na mimi binadamu ana kichwa hichi kimoja. Wao kama ana vichwa viwili. Sasa watu waambie wao kichwa gani kimesikia maumivu na mpaka mwalimu anaoondoka na wao vurugana zaidi. Sisi tunawaambia back to back mara 10 mpaka waseme po. Kama hawajasema tumekoma, sisi tunaendelea kuwapiga tu. Ila kwanza wahakikishe uongozi wao wanaosimamia wanarudisha tena.
Lakini katika mechi ya juzi alikuwa analalamika bwana refa amewabeba, ameweza kushinda kutokana na uwezo wa refari ile goli la offside. Alafu na wewe unatuambia mtapiga mara 10. Wao wakati wametoka pale wakiwa wanalalamika kwamba refari ndo ameweza kuwabeba nyinyi mkapata ushindi.
Kaka, Simba si kama mke wetu. Anaumwa tunalala naye, mzima tunalala naye. Yaani mke wako huwezi kumwacha kwa sababu anaumwa, wewe ukatoka ukalala nje au ukalala nje. Simba kama mke wetu. Umeelewa vizuri? Simba miaka mitatu mfululizo sina mpiga mara 6. Lini aliyokubali goli la sahihi? Cha kwanza. Umeelewa? Lakini cha pili, huyo Simba inasema goli kwa offside, alifunga magoli mangapi ya kwake wakati halali? Hata goli moja hii tukompee. Wewe goli ufungi, nafasi sita moja upate. Mwenzako anafunga sema offside. Wewe sio mwamuzi. Yanga Afrika tulinyima goli sisi South Africa, goli ziki kambani kabisa, la kila mmoja alio dunia aliona, lakini mwisho wa siku inaonekana sio goli. Kwa hiyo kusala offside, wao tuambie offside ilikuwa vipi, na kama ndo waamuzi washaambiwa yeye ilikuwa offside. Sawa. Ilikuwa ni wewe lako la halali. Hii tujadili ile offside, ili ni halali. Liko wapi? Ndio maana tunawaambia wataendelea kupata shida kila siku. Watengeneze timu yao, wawe na watu. Nafasi katika mechi ngumu kama hizi ukiipata ni ya kutumia. Sisi tunawaambia kila wakati. Dube yule pale. Umeona Dube pale? Nafasi ngapi anakosa Dube? Nyingi anakosa. Tunamwambia Dube shida iko wapi? Hii Yanga sio kosa goli, siku Dube kaa chini yule. Muda uchukua namba Boyeli upate nafasi tena. Umeelewa? Kwa hiyo pale unapata nafasi ndio pa kutumia uoneshe uwezo wako. Kwa hiyo Simba kama anapata nafasi hawatumii, wasingizie magoli ya watu offside, wajipambane, wajue tunakwama wapi. Hii ni mara ya 6, nani stop unapigwa wewe. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, yeyote anayekwambia ili goli la offside Yanga anatuonea, Yanga anabebwa, kwanza waanze wao kujibeba. Wakishajibeba tutagundua kila siku anabebwa waga wao. Na ligi imeanza. Ndio maana tunawaambia waandishi wa habari, kasimamia jambo hili. Waamuzi, tusemeeni kwa waamuzi. Waamuzi waende kwa kuzingatia sheria 17 za mchezo, waende wakaamini kwamba timu zimewekeza, watu wataje bingwa sahihi, bingwa halali. Haijalishi Yanga, haijalishi Simba. Timu bora utaiona kwa uwekezaji wake, utaiona kwa kucheza kwake. Waamuzi waachane na mambo kwa timu zetu. Basi.